Tanzania sawa na nchi zinazoendelea imekuwa ikiwekeza na kupiga hatua katika sekta ya usafiri wa anga. Hatua kwa hatua, usafiri huu unatajwa kuwa usafiri bora na salama kuliko aina zingine za usafiri. Usafiri huu umeifanya Tanzania kuingia mikataba ya kimataifa katika masuala ya anga ambayo yanaratibiwa kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuweka viwango na madaraja ya viwango nchi kwa nchi. Suala la usalama wa angani na ndege ni muhimu sana, na licha ya kuwa usafiri salama, wengi huwa na wasiwasi. Na ndiyo maana ukipanda ndege, suala mojawapo muhimu ni elimu ya kujiokoa pale itakapotokea ajali. Swali, je, wanaopewa elimu hii wanaelewa?
Wahudumu wanajitahidi kuelezea kwa lugha zote mbili, ya Kiswahili na ya Kiingereza, lakini vile vile wanaenda mbali kwa kufanya kwa vitendo, kuonesha kwa vitendo kwamba namna gani ambavyo tunatakiwa kutumia vifaa mbalimbali vya kujiokolea. Kuna zile jaketi za kujiokoa wakati uko kwenye ndege, labda ukaanguka kwenye maji, wanatuelekeza namna gani ya kuitumia ile.
Mara nyingi inapotolewa mle kwenye ndege, abiria hatuchukulii kwa uzito. Tunaona tu kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu Tanzania sio mara nyingi sana tunasikia ajali za ndege zinatokea. Labda tukio la juzi ndo limetufanya kidogo tuanze kuamka kwamba kumbe inapotolewa ile elimu inapaswa kuizingatia.
TBC inalazimika kukutana na mhandisi ndege Japhet Mwandimo ambaye ni mhandisi wa ndege vita mstaafu. Yeye anasema kuwa historia inaeleza Tanzania ni nchi ambayo ina rekodi nzuri katika usafiri wa anga duniani.
Kwa ujumla historia yetu, nikizungumzia kuanzia shirika letu la ndege la Tanzania lilipoanza mwaka 77, kwa ujumla tumekuwa na rekodi nzuri sana. Yaani kwa maana kwamba tukusababisha ajali yoyote ya kuweza kuua au kuweza kusababisha ndege ikapata madhara. Kwa hiyo kihistoria upande wa National Flag Carrier tumefanya vizuri sana. Na kwa upande wa usalama katika airport zetu pia tumejitahidi sana. Tumejitahidi sana kuweza kuangalia usalama wa abiria na mali zetu kwa ujumla. Compare na nchi zingine katika Afrika.
Mhandisi Mwandimo anasema sasa inahitaji wataalamu kubobea zaidi ili kukidhi mahitaji ya wakati.
Tujitahidi management zetu, ya tuseme wale wanaoongoza zile management za aviation, wale watu ambao ni qualified na experienced. Yani ambao na watu ambao pia wako committed, kwa sababu hii inahitaji commitment. Ni field ambayo haitaki mzaha kwa kweli. Inahitaji seriousness. Kwa hiyo wajitahidi kuongeza ufanisi zaidi au kusimamia ufanisi zaidi kuhakikisha kwamba makosa hayatokei.
Mhandisi Mwandimo anasema kwa sasa inahitaji uwekezaji mkubwa zaidi kwenye sekta ya anga, hasa kwenye masuala ya kupambana na majanga, ikiwemo uwekezaji kwenye teknolojia ili kuiweka Tanzania mahali bora zaidi.
Kwa sababu teknolojia jinsi inavyozidi kuwa na jinsi idadi ya ndege zinavyozidi kuongezeka, tunahitaji kupata, kuboresha pia equipments and safety equipments. Kwa mfano kama ndugu zetu wa fire wapate vifaa zaidi vya kisasa zaidi kwa ajili ya uokoaji. Na pia vifaa mbalimbali vya kuongoza ndege pia.
Safari yetu leo katika kuangazia usalama na uokoaji katika ajali za usafiri wa anga na majini inaweka kituo hapa. Na kesho tutaangazia uimara wa Tanzania katika kukabiliana na majanga. Kulthum Dunda, TBC.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.